Yavuka malengo, ikiwa moja kwa moja ni katika gazeti hili la Habari Leo, na tunakwenda kwanza moja kwa moja na gazeti hili la Mwananchi hapa, ambapo taarifa kubwa hapa ikiwa imezungumza ya kwamba gazeti la Mwananchi lilikuwa limegusia taarifa inayohusu ACT Wazalendo bwana. ACT Wazalendo, joto la uchaguzi linaendelea kupanda sasa. Mwenyekiti wa ACT Wazalendo amesema mwelekeo mpya ndani ya chama chake na ametoa sababu za kubadili siasa akisema sasa ni siasa za mapambano. ACT Wazalendo, siasa za maridhiano weka chini. Chadema wanasema no reform no election. ACT wanasema hakuna maridhiano tena, ni mapambano.
Hiyo kwa jina naitwa Mohamed Makawila, ni mwenyeji wa maeneo haya ya kijiwe chetu cha Mwembe Yanga aka kijiwe Simba. Aka si imetoka wapi? Anasema siasa za mapambano.
Siasa za mapambano
Sasa siasa za mapambano manake hapo unaona sasa ACT Wazalendo rais hiyo ni itakuwa inaweza kuwa ni upande wa pwani kule hiyo. Kwa sababu Zanzibar kule mara nyingi ndio kumekuwa na siasa za maridhiano sana huwa zinafanyika. Kwa hiyo labda wao wanaona sasa kwenye maridhiano hakupatikani kile ambacho wao wanakihitaji kama chama. Yes. Unajua kila chama kinakuwa kina malengo. Kwa hiyo ukishaona unafanya maridhiano alafu kile ulichokuwa unakitegemea kipatikani, ndio zinakuja hizo taarifa. Lakini inategemea sasa hayo mapambano yatakuwa ni aina gani. Kama ni mapambano ambayo yako ndani ya katiba, mimi sina shaka kabisa. Yasije kama mapambano sasa ya kutoka nje ya mstari. Yakiwa mapambano ndani ya mstari, manake watakuwa wako sahihi kwa sababu ni haki yao. Wasije tena wakatoka nje ya mstari ikawa tena kafikia level ya watu tena polisi tena kwanza kuzuia mavurugu na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri waegemee kwenye kile ambacho msajili anawaelekeza na katiba zinachowataka wafanye kwenye vyama vya siasa. Ikiwa ni hivyo basi, kama wana nafasi ya kuwakataa hao maridhiano kupitia katiba iliyopo na inawaruhusu, na wao wanaona kuwa hilo wanalotaka kulifanya litaleta amani na chama chao kitaendelea kusema kuaminiwa na watu na watu kukiamini kwa ni chama ambacho kinaweza kufanya mabadiliko, mimi naunga mkono. Lakini kama ikiwa hiyo hayo mambo wanataka kuwafanya yako nje ya katiba na wanaweza kuleta vurugu, basi mimi nafikiri hiyo itakuwa sawa. Waangalie kwanza mazingira ya nchi, mazingira ya Zanzibar kule yakoje, siasa ambayo inapendeza ni ipi na siasa ambayo inaleta tija kwa wananchi wa Zanzibar ni ipi. Kwa hiyo nafikiri wangeenda na hiyo, kama ni mapambano ambayo hayako nje ya katiba, mimi nafikiri hiyo itakuwa sio sahihi, wasiende huko.
Bwana, nikimnukuu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud anasema, ambaye vile vile ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar pale, anasema ya kwamba sasa ni wakati wa kwenda na hali ya bahari ilivyo, yaani bahari ilivyo kama ina mawimbi na nini na kadha. Anasema ya kwamba bana, kama ipo vibaya hatukuitaka bali tunaipambania kwenda katika maridhiano. Tunatoka kwenye siasa za maridhiano tunakwenda katika siasa zinazohitaji wakati huu wa mapambano. Chadema wanasema no reform no election. ACT wanaona maridhiano hayafanyi kazi.
Na asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Jerome Isaka Mwinga. Nachotaka niweze kusema kwamba kuhusu maridhiano kati ya ACT na chama tawala kilichoko Zanzibar. Kwanza kuna ufinyu wa katiba. Haya yote yanatokana na katiba. Katiba ambazo tulizonazo, ambazo hasa kule Zanzibar kulikuwepo na kunaita kwamba serikali ya mapinduzi Zanzibar, ambayo hii serikali ya mapinduzi Zanzibar iliasisiwa na Abedi Karume. Sasa kwamba naona hii serikali ya mapinduzi Zanzibar na maridhiano walionayo na chama cha ACT hakina mwafaka ambao unaitakiwa kufanyika. Kwa sababu ni nini? Kwamba asilimia kubwa serikali ya Zanzibar waliotawala kwa asilimia unaweza kusema 70 ama 75 ni Chama cha Mapinduzi, ambako hii Chama cha Mapinduzi hawataki kuleta maridhiano sahihi. Manake wanaleta umoja ambao uliokuwepo na mapungufu ambayo una utengano, kwa sababu hawakubali kushindwa, kwamba wanajiaminisha kwamba anaweza. Sasa ACT Wazalendo wameingia katika mfumo ambao walioutaka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo wanakuja kulalamika tunavyoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Lakini siku za nyuma Hawasemi, wanasema sababu tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Nchi ya Zanzibar ni miongoni katika jamhuri ambayo iliyoundwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya Zanzibar na Tanganyika, ikaitwa Tanzania, lakini ni miongoni katika nchi ya Zanzibar ambayo ina majimbo 50 tu. Ukiangalia Tanzania bara kuna majimbo 214. Kwa hiyo utakuta serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni serikali ambayo haina umoja ule wa kitaifa ambao tunaoambiwa, bali umoja huu uliopo una mapungufu makubwa sana, kwa sababu makamu wa rais wa Zanzibar wa kwanza hana nguvu katika dola, bali mwenye nguvu katika dola ni makamu wa pili wa Zanzibar. Nini tufanye? Kwamba kama wanaamua kwamba wasifanye maridhiano yawe sahihi, kwanza, jambo la kwanza tutake katiba mpya na pia tupate tume huru. Pasipo katiba mpya Zanzibar haiwezi kukua kiuchumi, haiwezi kukua kimaendeleo, bali Chama cha Mapinduzi kitakuwa katika mfumo wa kijamii ambao unaonekana katika machoni kwa watu kwamba ni chama ambacho kinafanya kazi. Lakini ukiangalia Chama cha Mapinduzi tangu wapate uhuru mwaka 61 kule Zanzibar wamepata uhuru mwaka 64. Lakini ukiangalia bado kuna changamoto nyingi sana katika utawala. Utawala ambao haupo katika demokrasia, katika haki ya kila mtu aweze kuipata, bali kuna umunyifu wa kidemokrasia, haupo uhuru katika mtu kuweza kujieleza. Kama ilivyo Tanzania bara, leo wanataka kuweza kugawa majimbo, ambaye Tanzania bara kuna majimbo 214. Ukijumuisha na Zanzibar jumla kuna majimbo 264. Ni kwamba kwanza tunaenda kupoteza pato la taifa kwa ajili ya wanasiasa, ambaye mimi sioni mfano kwamba jimbo la Kawe ligawanywe, jimbo la Ukonga ligawanywe. Maana Dar es Salaam peke yake tuna majimbo 10. Kwamba unataka kugawa majimbo Kawe na Ukonga, maana tuwe na majimbo 12. Ni nini? Maana tunapoteza rasilimali fedha, ni kwa ajili ya wanasiasa, wanatengeneza utaratibu. Niliunga mkono tu juzi kwamba Chama cha Mapinduzi wanasema viti maalumu watakuwa na vipindi vya awamu mbili, kwamba kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Baada ya hapo kwamba viti maalumu hamna. Lakini pendekezo langu mimi kama Mtanzania na kama mdau kwamba viti maalumu kwanza visinge kuwepo, havina msaada wowote katika maisha ya kijamii, bali wao huenda kujielekeza kwa sababu kuna chama ambacho kilichoko madarakani, kwamba wao wanakitetea chama chao kilichoko madarakani kuliko kutetea maslahi ya Mtanzania. Nini tufanye tunavyoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2025? Kwamba kwanza tunapaswa tuwe na tume huru, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakaenda kupitisha sheria muswada kule bungeni, wakasema tume huru ya uchaguzi. Mimi nasema ile sio tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tume huru ya uchaguzi iko mikononi mwa mkuu wa nchi ambaye ni amiri jeshi mkuu. Wakurugenzi wote wanateuliwa na rais, ambao rais ndio mwenye mamlaka ya kuweza kuwajibisha, mwenye mamlaka ya kuweza kuwaweka madarakani. Kwa hiyo kwamba hata uchaguzi wa mwaka 2025 tutaenda kushiriki kama sisi wa Tanzania, lakini asilimia naweza kusema 80 huu uchaguzi sio huru. Tarehe 17 wiki ijayo tumeambiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inajiita Tume Huru kwamba kutakuwa na zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura ambaye tunaanza wiki ijayo Jumatatu tarehe 17. Lakini tutaenda kuchukua vitambulisho tu kwa ajili iweze kutusaidia katika mahitaji yetu ambayo yanayopaswa kimsingi na vile vitambulisho vya NIDA. Lakini kwamba uchaguzi ambao unaotakiwa kufanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza inatakiwa iwe tume huru ambaye ikubaliane na vyama vingine vya siasa. Wasijione Chama cha Mapinduzi kwamba wao ndio wana haki miliki ya kuweza kuwatawala Tanzania. Keki ya taifa inatakiwa iliyo na kila Mtanzania. Maisha ambayo tulionayo Tanzania kwa kuweza kwenda kuwaangalia kwamba kipindi cha uchaguzi tu ndio nataka kutekeleza zile ahadi ambazo hizi kwamba ahadi zinakuwa kama zinatudanganya, zinatuhadaa. Kwa hiyo tunapaswa kwanza sisi kama Tanzania na chama kilichoko madarakani wajue kwamba Watanzania wanahitaji katiba mpya. Pasipo katiba mpya hatuwezi tukatoboa na chama kilichoko madarakani kitaendelea kudumu. Asante.
Asante sana. Bwana, wino mzito unaendelea hapa Mwembe Simba hapa. Tukiendelea katika gazeti la Mwananchi, watu 135,027 wameomba ajira ya nafasi za watu 1596. Wanaohitajika TRA ni watu 1596. Walioomba kazi 135,027.
Hapo bana, ndugu mwandishi habari, TRA kwa watu serikali washapanga watu wao, watayapanga ni wachache sana kuna ajira hizo.
Yaani mimi na watu kama sio mtoto wa system, watu kupata kazi TRA, hata serikali hauwezi kupata kazi. Hapo ashapanga watu wao. Si kama jeshini she. Jeshini polisi ndio kama hivyo, magereza unaweza ukaomba, niko jamaa mkaomba kazi. Makajana jeshini kakosa, lakini wa nyuma yake kashinda, lakini kaenda jeshini hana vigezo. Ndo si ajira za serikalini, wana watu wao hawafuati vigezo, hawafuati vigezo. Mtu mwenye elimu sahihi, mwenye taaluma ya uhasibu wa TRA, auditor apati kazi hapa. Mtu mwingine, mtoto wa rais, mtoto wa waziri, basi ndio hivyo.
Bwana, licha ya hayo maoni yake John, waliomba kazi ni 135,027. Hii kazi nataka watu 1596. Hivi unaelewa? Waliomba, yani waliomba si 100,000. Hata angeomba watu 30,000 bado nyingi, lakini wameomba watu 135,027 kati ya 1596.
Yani hapo ukiangalia hapo kwa huo utitili wa watu walioenda kuomba hiyo kazi. Kwanza na hivi unajua Watanzania wengi wanaamini ukifanya kazi TRA unakuwa na hela sana, unakuwa tajiri. Kwa sababu pale si ndio kunakusanywa fedha. Maana yake hiyo mamlaka kukusanya fedha. Kwa hiyo hapo unaweza kukuta kuna asilimia zaidi ya 80 ni mijitu ambayo inataka kwenda kuiba fedha tu hiyo. Hiyo mijitu ambayo imeenda kuomba kazi hapo hiyo. Asilimia 70 au 80 hiyo haiendi hapo kwa ajili ya kusaidia taifa hili.
Lakini hii si mara ya kwanza. Hii si mara ya kwanza. Unajua kuna wakati pia tunakumbuka waliendaga uwanja wa Taifa watu kama 10,000 walikuwa wanahitajika watu sijui 800 hivi. TRA issue sio, yani tuzungumzie tatizo la ajira. Tuachane na nani? Wewe unazungumziaje tatizo? Hao wote hawana ajira ama ni watu wana ajira zao watakafanya Kariakoo? Kwa sababu kati ya ajira 1500 watu 100,000 na
Hiyo kwanza ni kwa takwimu, maana hiyo ni asilimia kubwa sana. Kama ni mapungufu wa ajira, maana hilo ni balaa.
watu hawana ajira.
Maana hao unaozungumza hapo wote ni wasomi hao. Hakuna hata mtu mmoja hapo ambaye si msomi. Wana vyeti vyao fresh, wamekamilika, ni wasomi ambao kama hawana kazi basi ni makosa makubwa sana, kwa sababu hao tutakuwa tuwatumie sisi hao. Kwa hiyo kama wapo tu mtaani hao hawana kazi, watu 135,000. Hawa ni watu wengi sana. Mimi nafikiri ipo haja ya kutengeneza mazingira ya kuwapa kazi hao.
Unasemaje ndugu yangu? Okay, nani hapo anataka kuzungumza? Tusije tukaongea watu wachache. Kuhusu issue ya ajira. Mnakaribishwa kuongea, msije mkaona wanaongea wachache. Haya bana. Ndio hivyo. Kwa hiyo mtu mzima unataka kusema ni tatizo kubwa la ajira ama ni wasomi wengi au watu wanataka kubadilisha kazi za kufanya?
Asante sana. Kwanza kuna tatizo kubwa sana la ajira. Jambo la kwanza kwamba wasomi wako wengi sana mtaani ambao wanaomba ajira kwa kila mahala, lakini wanashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo hili ni tatizo la ajira. Ni tatizo la ajira kwa sababu kwamba utawala, hizi tawala kwamba wanapenda sana kwa ajira kipindi cha uchaguzi mkuu. Lakini baada ya uchaguzi mkuu